Bana, napenda kumshukuru Mungu, ni ushuhuda mkubwa sana, japo inaweza kuwa sio ushuhuda, lakini ushuhuda mkubwa sana kwangu. Ukiniangalia sidhani, lakini nilikuwa mlevi, yani mlevi kweli. Yaani mlevi, mvuta sigara, mvuta bangi. Ikawa siku moja wiki iliyopita niko Terrat, niko guest, tuko na wenzangu tumetoka kufanya kazi. Nikawa nimelewa, nipo kitandani, nikachukua simu yangu na namba ya mchungaji. Nikatuma message, nikaandika tu message kubwa, sidhani kama alijua ni nani, lakini nikaandika tu message kubwa, bana, mimi naitwa John Michael Noeli kutoka Kimnyaki, naomba mchungaji uniombee kwa sababu nakunywa pombe ila sipendi. Navuta sigara ila sipendi. Huko naandika message hiyo machozi yananitoka na nishalewa. Nikaandika, nikaona basi ngoja nirudi. Nikarudi Ijumaa. Ijumaa nikarudi, nikawa tena nimelewa. Na wenzangu nimelewa. Sasa kila nikirudi nyumbani simpigi kweli mke wangu. Sijawahi hata kumnyoshea kidole. Ila yale maneno ya kashfa tule ile ya maneno tunayemtolea. Sasa nikitoka akitoka hata nje anaumia na mimi naumia, namchukua mwanangu naumia. Naumia kweli. Juma hiyo hiyo Jumamosi ikabidi nichukue tena simu nikamtumia mchungaji message nyingine. Nilipomtumia Jumapili sikufanikiwa kuja hapa, nikaenda. Mke wangu akaomba, akaniambia lala. Sasa usiku wa Jumapili nikawa naota ndoto za ajabu. Naota ndoto mara nanyongwa, kila nikimuita mke wangu aitiki. Jumatatu asubuhi nimeamka natapika, naalisha, natapika. Mke wangu ananiambia wewe uendi kazini? Nikamwambia siendi. Kabidi sijamwambia baba, baba akabidi aniite, vipi? Nishakwambia uache pombe, uachane na magrupu unayotembea naye uwezi. Nikamwambia baba sijanywa lakini roho ikanisita, nikamwambia nimekunywa baba, ila sijanywa kuzidisha. Akaniambia sasa umeshindwa kwenda kazini kwa ajili ya pombe. Nimekuwa naye anakunywa lakini hapendi hata mimi niguse. Anakunywa lakini hapendi niguse. Tena nikija ananiambia usije kabisa mbele ya watoto wangu kama umelewa. Nikamwambia baba sawa. Nikaenda madukani, sehemu moja naita madukani. Jioni hiyo hiyo mke wangu akanipikia chakula, akaniandaa, akaniwekea maji bafuni, nikaingia nikaoga, nikatoka nikabadilisha nguo madukani. Nikakaa mpaka jioni. Sasa ile niliyotapika nikakutana na rafiki yangu akaniambia, ndugu yangu, hebu tuingie hapa kwanza tushtue hata kimoja. Kaingia, kashtua tena glasi. Narudi najua mke wangu ajui, ushagusa. Nikamwambia mke wangu bana leo sijagusa. Usiku huo tumbo lilivyoniuma. Kesho nikamwambia mwenyewe, kesho mke wangu usiende kazini, mimi siendi, kesho kwenye maombi. Kesho kwenye maombi.
Muongezee Yesu makofi hapo.
Na kweli ilikuwa sio kwamba siji hapa, nilikuwa nakuja. Lakini hiyo Jumatatu kuamkia niliona hapa kama hapakuchi. Lakini nilikuwa nakuja kila siku, naomba nashangaa naacha, lakini nikiacha nikitoka tu hapa basi. Tukaja tukafanya hapo, mchungaji akasema kama ushawahi kuokoka na ukarudi nyuma ndio hapa mbele, tubu. Nikaja kweli nikatubu, nikaokoka. Tokea siku hiyo mpaka sasa hivi harufu ya sigara sina, pombe sikunywi. Naenda
Muongezee Bwana Yesu makofi. Vigelegele kwa Bwana.
Sasa hivi natoka saa 1, saa 1:30, saa 12 nipo na mke wangu nacheza na mwanangu. Mpaka sasa hivi tunapendana kuliko hata ile kawaida watu wa uchumba.
Oh! Asante sana.
Na lingine kwa ajili ya mdogo wangu, nilipigiwa simu Jumatano akawa anaumwa, mdogo wangu wa kiume ananifuata yupo Moshi wa dadangu. Kaambiwa naye anaumwa. Jumatano ikabidi niende mjini, ilikuwa Kilombero, nikampigia baba alikuwa shambani, ikabidi nimtumie hela. Akaenda hospitalini, akaambiwa arudi Jumamosi akafanyiwa usafi sababu alikuwa na kidonda. Nikasema sasa mimi kila nikishika kweli hela, yani kila nikishika hela kweli mimi kwenye familia inakuta natokea tatizo hili. Nikasema sasa hiyo itakuwa mwisho. Kesho Alhamisi itakuwa mwisho. Na aende Jumamosi hospitali. Na mpaka kesho jana nilipigiwa simu na babangu akapigiwa, mdogo wangu kapona. Huko vizuri.
Oh!
Kwa dadangu anataka kwake.
Oh! Oh! Sijasikia makofi. Pigia Yesu